Huu wa majengo haya, hizi apartments nyingi, unapatikana eneo hili linaloitwa Fumba Uptown Living Village. Bila shaka kuna video imeenda kushutiwa huko. Sasa wakiwa njiani kuelekea eneo hilo, walikutana na kiumbe kimoja njiani. Hiki kiumbe ukikitazama kwa Kiswahili tunaita ni kenge, ni kama kenge, ni large lizard, ni mijusi wakubwa hawa, au unaweza ukawaita pia monitor lizards kitaalam. Na wote nikaona wameshuka kuanza kukishangaa hicho kiumbe, kuanzia Diamond, Director Kenny, kina Lukamba, na wote naona walishuka na kuanza kukishangaa hicho kiumbe. Kama unavyokiona kinaitwa monitor lizards. Kwa wale ndugu zangu ambao wamesoma vizuri biology au walikuwa wadoji wala kupiga chaka kipindi cha biology, mnaweza mkamchambua huyo kiumbe yuko katika kingdom gani, yuko katika class gani, yupo katika phylum gani, yupo katika order gani, yupo kwenye familia gani na scientific name yake ni ipi. Kwa haraka haraka naomba niwape kidogo. Huyu kiumbe ni kingdom Animalia, class yake ni Reptilia, lakini phylum yake ni Chordata, oda yake ni Squamata, familia yake ni Varanidae, lakini scientific name ni Varanus. Kwa wale ndugu zangu ambao mlikuwa mkimbia mwalimu wa hesabu, nadhani mtakuwa mmenipata vizuri kabisa. Tuachane nayo mambo, hayajatuleta hapa. Kitu ambacho kimenileta hapa ni kutaka kuonyesha vitu ambavyo Diamond Platnumz ametuonyesha hatua kwa hatua alivyokuwa anakwenda huko Fumba Unguja visiwani Zanzibar. Lakini alipokuwa njiani alitujuza na kuandika neno hili ambalo liliwapa maswali mengi sana wataalamu wa mambo. Aliandika wait for it. Kitu gani hasa alikuwa anakimaanisha hapa kwamba tukisubirie kinakuja? Ni kitu gani hicho kikubwa ambacho alikuwa anakimaanisha? Naomba nikuwekee hapa utazame mwanzo mwenga safari hiyo ya kuelekea huko Fumba visiwani Zanzibar, Unguja huko. Lakini pia na bata lake la jana huko visiwani Zanzibar walikuwa wanafanyia kwenye yacht, ilikuwa ni yacht party. Bana, tazama hapa, majina yangu naitwa Mido Simba, then nitarudi.
Money, my brother. Fucking money. I got a lot of money though.